Neno mahojiano, unaona neno mahojiano, si ni insha ya mahojiano? Katika neno mahojiano hapo katikati unaona hoji, si nimekuandikia hapo nione vizuri? Kuna nini?
Hoji.
Hoji. Ukihoji mtu ina maana kuwa unamuuliza maswali na anafanya nini? Unamuuliza maswali naye anajibu. Kwa hivyo mahojiano ni mazungumzo yanayoshirikisha maswali na majibu baina ya watu wawili au makundi mawili ya watu. Wakati mwingi utapata mahojiano ni tofauti na mazungumzo, kwa sababu mazungumzo kila mtu anachangia. Kunaweza kuwa swali moja au mbili au swali moja tu, lakini wakati mwingi kila mtu anachangia. Tunaweza kuwa tunazungumzia kudorora kwa wanafunzi, kudorora kwa matokeo ya mtihani katika wanafunzi wa shule hii. Na iwapo tunazungumzia swala kama hilo na ni mazungumzo, ina maana kuwa mimi nitachangia, wewe utachangia, si ndio? Kila mmoja wetu atachangia vile anataka tukizungumzia swala hilo. Au tuzungumzie wanafunzi wanataka kuanza kula vibanzi shuleni. Vibanzi ni nini kwa Kiingereza? Chips. Kwa hivyo tukianza kuzungumzia swala hilo, wewe utachangia na mimi nitachangia. Nitakwambia kwa nini upaswi kula hiyo, nikwambie kuwa vibanzi ni aina vitamini. Ni aina moja tu, ina aina moja. Hata ukila peke yake, ukila vibanzi peke yake unajifanya vibaya katika mwili wako. Kila chakula unapaswa kula shule kinapaswa kuwa nini? Na vitamini zote. Na wewe pia utachangia kwa nini unataka kula nini? Vibanzi, kwa sababu ni mazungumzo. Lakini mahojiano nimekwambia kutokana na neno hoji, wakati unahoji mtu unamuuliza maswali naye anajibu. Kwa hivyo kunaweza kuwa unaweza kupata mahojiano kati ya mgeni na bawabu hapa shuleni. Mgeni ameingia pale kwenye lango kuu la shule, alafu bawabu anaanza kumuuliza maswali. Unaitwa nani? Anasema, si ndio? Umekuja hapa kufanya nini? Si ndio? Anamuuliza unataka, hata kabla ya kufanya nini, unamtaka nani? Kitambulisho chako kiko wapi? Anamuuliza maswali kadhaa. Mgeni huyu akiwa kwanza amekuja usiku, ndio maswali ni mengi zaidi. Pia kuna mahojiano kati yako na kaimu wa mwalimu mkuu. Anakuita, unasikia, unaambiwa unaitwa na naibu wa mwalimu mkuu au kaimu wa mwalimu mkuu. Ukienda pale wanakuuliza umekula? Unasema hapana. Kwa nini hukula? Unasema kwa nini? Uko katika saumu, umeauli kwa sababu ya mambo ya maombi. Kwa hivyo atakuwa anakuuliza maswali unajibu. Kwa hivyo kuna mahojiano kati ya mwalimu na mwanafunzi, au naibu wa mwalimu mkuu na mwanafunzi, au hata mwalimu mkuu na nani? Mwanafunzi. Pia kuna mahojiano kati ya polisi na mshukiwa. Polisi amekupata ni usiku, ni saa 5. Vijana sijui wa siku hizi wako vipi. Umepatana na polisi, anakuuliza unaitwa nani? Atakwambia kwanza unaitwa nani kijana, kukandamiza. Unamwambia jina. Unafanya nini hapa? Unaanza kumwambia nilikuwa nimetumwa dukani. Saa 5 mzazi anakutuma. Kwa nini umelewa? Unaambia hapana sijalewa. Anakuambia nanusia nini? Pombe. Kwa nini unanidanganya kijana? Kwa hivyo kuna sasa hivi umeanza kuwa mshukiwa. Anakushuku. Kwa hivyo ni kati ya nani? Ya polisi na mshukiwa. Uko hapa kila wakati mtu ananiambia pale naumwa naumwa naumwa, unakwenda hospitali.
Hospitalini unaulizwa unaitwa nani? Mwangi. Mwangi. Sasa inanikumbusha ni kina nani walikuwa wanaoga asubuhi akipiga kelele? Niliona tu ni nyinyi mlikuwa mnaoga. Kwa sababu vijana kidato cha nne hawezi kuwa wanaoga wakati kama huo. Ni nyinyi mlikuwa mnaoga, na kwa nini mlikuwa mnapiga kelele?
Juu ya baridi.
Juu ya baridi, si uimbe wimbo. Nilikuwa nashangaa nini babu ananiambia ni wale wanaoga. Wanaoga. Sasa tuendelee, turudi darasani. David Mwangi tumesema ni mgonjwa. Yuko hospitali, sikuombei mabaya, napeana tu mfano. Umefika hospitali anakwambia unaitwa nani? David Mwangi. Unasomea shule gani? Hata si sasa anataka kukurairai tu pole pole. Unaumwa na wapi? Unaanza kusema nina malaria. Na wewe ni daktari? Unasema una malaria. Wewe ni daktari? Amekuuliza unahisi vipi? Unamwambia nimetapika kutoka asubuhi. Chakula. Una chakula? Chakula hakitulii tumboni. Atakuuliza tena unaumwa, kuna mahali pengine unaumwa? Naambia naumwa na kichwa. Aha, atakuuliza unaendesha? La. Chakula kipi ulikula mwisho? Unamweleza. Umekunywa dawa zipi? Unamwambia mwangalizi alinipa dawa lakini sijui ni zipi. Ndio sasa ite mwangalizi amekupeleka hospitali akuulize ni zipi. Sasa hapo David Mwangi atakuwa amejibu vizuri sana. Hapo nani anauliza maswali?
Daktari.
Nani anajibu?
Mwangi.
Kwa hivyo kuna mahojiano kama hayo. Kwa hivyo tuende pale katika hatua za kuandika mahojiano. Kuna kichwa, utangulizi, mwili na hitimisho. Tuanze na kichwa. Katika kuandika kichwa lazima utaje jina la mahojiano na useme mahojiano ni baina ya kina nani, kuhusu nini, na lazima mada iwe kwa herufi kubwa na upigie nini?
Mstari.
Mstari. Na sasa hapa kichwa chetu tumeanza na neno mahojiano. Si unaona mahojiano? Mahojiano baina ya nani? Ya chifu na Bi Elena.
Na Bi Elena.
Kisha unaandika kuhusu nini?
Madhara na suluhu dhidi ya
Madhara na suluhu dhidi ya matumizi ya pombe miongoni mwa vijana.
vijana.
Kwa hivyo nikiona kichwa chako lazima kiwe na sehemu hizo nimetaja hapo. Na usiweke kitone. Kuna wale ambao nikikupa insha unaweka kitone pale mwisho, full stop. Kwenye mada umesema imekamilika. Na ukifanya hivyo kwenye mtihani wa mwisho wa kanseli hautatozwa alama, insha yako itakuwa imeishia pale. Kwa nini umeweka kitone kwenye anwani? Hupaswi kuweka. Sehemu ya pili ni utangulizi. Utangulizi unakuja chini ya kichwa na lazima uwe katika nini? Mabano. Naelewa? Mabano. Unakuja chini ya anwani, lazima mabanoni. Hapa unazungumzia mahali pa mahojiano. Mahojiano yako wapi? Hali ya wahusika. Je, kuna joto wakati huo? Kama sasa unasema kuna baridi nyingi, si ndio? Utazungumzia vyeo vya wahusika. Hapa kuna cheo, unaweza zungumzia cha chifu. Iwapo Bi Elena ana cheo, unakitaja wapi? Hapo. Kumbuka utangulizi unatokea wapi? Katika mabano. Unaelewa? Kwa hivyo sikiliza utangulizi wangu hapa. Ni eneo la Sinywi Pombe. Alasiri kama mwendo wa saa 9:30 hivi. Hali ya anga si tulivu vile, kwani upepo mwepesi unahisika. Tumezungumzia hapo hali ya wahusika. Hali ya hiyo ni hali ya anga, si ndio?
Ndio.
Chifu wa eneo hili Mzee Sipigi Maji, si unaona cheo? Chifu wa eneo hili Mzee Sipigi Maji ameketi chini ya kivuli kwenye ubao mkabala na uwanja wake. Si tumeambiwa mahali ni Sinywi Pombe, na sasa tunaambiwa chifu ameketi wapi? Chini ya kivuli kwenye ubao mkabala na uwanja wake. Anafungua fungua gazeti akitazama picha, mara anapoinua macho tu anamuona Bi Elena ambaye ni kiongozi wa vijana. Si umeona cheo cha Elena? Ni kiongozi wa
Vijana.
aliyevalia shati lililoandikwa piga pombe vita, akiingia kwenye lango kuu. Si umeona hapo? Kwa hivyo maelezo haya yanatoka kwenye mabano ndio ujue ni nini kinaendelea. Si ni sawa?
Ndio.
Kisha kutoka pale tunaingia kwenye mwili. Mwili hapa kwa sababu ni mtindo wa mazungumzo au ni mtindo wa kitamthilia. Kuna upande wa kushoto, kuna wahusika upande wa kushoto na upande wa kulia kuna yale wahusika hawa wanasema. Na unatenganisha kwa kutumia nini?
Koloni.
Koloni. Pia wakati unaandika wahusika, unaandika wahusika kwa herufi gani? Kubwa. Unaandika wahusika kwa herufi kubwa. Unaona pale juu nimekuandikia mfano. Elena, si unaona Elena ni herufi kubwa? Hujambo bwana chifu. Chifu inapaswa kuwa pale inaanza kwa herufi kubwa, nimesahau. Chifu, si jambo. Si unaona koloni mahali ziko? Koloni lazima zifululize kwa mstari mmoja kutoka chini mpaka juu. Usianze koloni unaandika upande huu upande huu, lazima zifululize mara moja kutoka juu mpaka chini. Yaani ina maana gani kwa Kiingereza? Lazima koloni ziwe in a straight line. Unaelewa? Nafululiza hivi kutoka juu. Si unaona zangu zimefululiza sehemu moja. Elena, hujambo bwana chifu. Chifu, si jambo. Kwa hiyo mazungumzo yanakuwa hivyo. Sasa katika mahojiano haya yetu, nani anauliza maswali?
Elena.
Elena. Na yule, si nimekwambia ni mahojiano. Kuna yule anauliza maswali na yule mwingine anajibu.
Ndio.
Aya, vile vile mmoja asitawale, mmoja asizungumze, yule mwingine hana wakati wa kuzungumza. Unaelewa? Mmoja asizungumze tu, lazima kila mmoja ampe mwingine nini? Kisha kuna viziada lugha mabanoni, unaweka kabla ya kusema kitu pale katikati. Viziada lugha ni hapa unazungumzia mambo ambayo yako katika mabano, unaweka katika maelezo, yanakuwa katika mabano, yanaeleza mambo ambayo hatuwezi tukaona. Au kama kwa mfano, huku akimsalimia, tunaweza kuona akimsalimia. Viziada lugha ni zile ishara. Huku akipiga makofi, akimkonyezea, wakicheka, si ndio?
Ndio.
Viziada lugha, wakicheka kwenye mabano. Kisha kuna nini? Hitimisho. Hitimisho ni kutoa shukrani. Pale mwishoni Elena anasema, chifu ndiye anaanza. Haya basi, safari njema yenye majaliwa. Mungu akuongoze. Karibu tena. Elena anasema asante sana, kwa heri. Unaona hapo amehitimisha. Na pia sasa kwenye mabano kuna hitimisho ya pili ambayo inatokea kwenye mabano. Unasema Elena anasimama kisha anamkumbatia mzee Sipigi Maji na kuondoka kupitia kwenye lango kuu baada ya kumpungia mkono wa buriani. Si ni kwenye mabano?
Ndio.
Lazima pia iwe kwenye mabano. Baada ya kumhaga pale katika mazungumzo, katika mwili, pia katika hitimisho lazima useme kuwa ameondoka kutoka lango kuu. Si alikuwa ameingia hivyo?
Ndio.
Kwenye mabano, mabanoni. Anasikiliza vile tumeanza kwenye mwili. Elena anasema, naam, hujambo bwana chifu. Chifu anasema, si jambo, labda wewe, karibu uketi. Elena anasema, asante sana mzee. Akiketi, leo nimekutembelea ili kujadiliana mawili matatu, sijui kama utanipa muda. Chifu anasema, kabla hajaanza kuzungumza, ukiweka koloni tu kwenye mabano ameweka viziada, kuna hapo kuna ishara anasema akitabasamu, si ndio? Kwenye akitabasamu, hatuwezi kuona kutabasamu. Bila shaka una muda wa kutosha ili tu litandarukie unalotaka tuliangazie kwa kina. Elena anasema bila shaka baa la unywaji wa pombe limekita mizizi kote nchini. Hivyo hivyo utaona ameanza kuuliza maswali. Si ni sawa? Kwanza andika maelezo hayo.